Mpaka sasa programu imeshatumia gharama zisizopungua milioni 225, na hii ni kwa ununuzi wa miche tu. Maana hapo tunaondoa gharama za kuwawezesha watu wa halmashauri, wataalamu wa halmashauri kuja kutoa mafunzo, lakini pia mafunzo kwa wananchi na hizo za kununua vifaa. Kwa hiyo gharama za kununuaji wa miche mwaka jana na mwaka huu jumla tumetumia milioni 225. Kwa kipindi hiki kama nilivyosema, tumesha wasaidia miche 450,000 sawa na ekari hekta zaidi ya 400. Na hasa ukizingatia kwamba programu yetu inaisha mwaka kesho mwezi Julai 22, lakini tuna mpango wanaita exit strategy, namna ya kuondoka kwenye maeneo haya. Moja, tuna mpango wa kuwezesha vikundi vya uanzishaji bustani za miche. Kuna changamoto kama walivyoeleza wananchi. Changamoto ya kwanza ni usafiri. Eneo hili liko mbali sana kutoka kijijini kwenye makazi mpaka hapa eneo la upandaji ni karibu kilomita 5, umbali wa kilomita 5. Na hii kwenda na kurudi maana tunaongelea kilomita 10. Kwa hiyo sisi kama programu tumewasaidia usafiri kwa uongozi kwa ajili ya kuwahi matukio. Kwa mfano kama kuna patrol, tumewapa pikipiki moja kwa kuanzia, na vile vile tumeisaidia halmashauri ya wilaya Nyasa usafiri wa pikipiki moja aina ya Yamaha. Lakini mpango kwenye bajeti ya mwaka huu tena tunafikiria kuongeza usafiri kwa vijiji hivi vinne. Kuna swala la madaraja, kuna mito mikubwa, mito ya Mbawa ambao ni mto mkubwa, ili uvuke kuja huku lazima uvuke, na mvua zinaponyesha unajaa maji mto huu. Kwa hiyo tumeongea na mamlaka ya wilaya, kwa hiyo TARURA watafanya upambuzi yakinifu kwenye ile daraja na baadaye watakuja na bajeti ambayo pia na sisi tunategemea tuwe wadau katika kusaidia.
Mwaka 2020 mpaka 2021 ekari zilizopandwa ni 58.7 sawa na hekta 23.8. Miche iliyopandwa ni 26,450. Miche ya kurudishia kwa msimu wa mwaka 2020 ni miche 15,250. Wakulima waliopanda mpaka sasa ni wakulima 45. Tunamshukuru sana watu wa FORVAC kwa kutuletea mradi wa panda miti ambao unatusaidia sana hapa kijiji chetu.
Naishukuru serikali kwa kuwapokea watu wa FORVAC kuleta mradi huu katika kijiji cha Nkali. Na baada ya kupewa elimu, wananchi wetu kwa kweli wameupokea mradi huu, na sisi tumefurahi kupokea mradi huu kwa sababu utatukomboa katika maisha. Kwamba pengine baada ya watu unaweza kauza hata baada ya miaka 10 ukiitunza vizuri kwa kadiri ya elimu tulivyopata unapata pesa. Kwa hivyo naona kama serikali au watu wa FORVAC kama wangekutana na vijiji vingine, kwa sababu maeneo tunayo katika vijiji vingi.
Nimepanda miti ya heka moja sawa na miti 520. Sana sana imenihamasisha kulingana na elimu niliyoipata juu ya miti ya mitiki. Kwa kweli nikaamua kuhamasika kuja kushika eneo na kupanda miti.